Kubwa mwenyewe. Mambo vipi bro?
Niambie ujambo. Nashukuru kabisa. Ujambo?
Safi safi madaizi.
Nashukuru sana. Kwema?
Safi safi.
Salama salama kabisa.
Mwanangu nimekupeza kidogo lakini naona mambo si mabaya kabisa.
Mambo gani tena? Mambo gani tena?
Tangu mama zaende Uarabuni mwanangu naona mambo si mabaya yani kabisa yani.
Lakini sasa wewe umekuja umeanza, tunaanza kusalimiana, hatujamaliza kusalimiana unaanza kuruka. Hey, sijui mamas alienda Uarabuni, sijui nini. Yaani huanzi kuuliza kwanza mambo si mabaya, sijui nini. Ndugu yangu vipi? Tulia.
Unajua ukiona mwenzako mwanangu amenawi usimuonee gere. Mwambie yule life.
Wewe hujui kama mimi nina stress, hujui hapa nilipo mimi nina stress.
Una stress?
Hata sasa hivi vile ambavyo nilikuwa naenda zangu, nilikuwa naja huko kwako. Nilikuwa yaani naomba ushauri, ndio maana nimekuja nina stress kibao.
Una stress?
Wewe mkuja, oh sijui kitumbo, sijui na nini, mambo si mabaya, nini? Ndugu yangu mimi na stress.
Una stress mtu wangu?
Hapa nilipo na mimi nakwambia, mimi na stress.
Nishajua hiyo stress, nishajua.
Kujua nini sasa? Kujua nini? Kujua nini sasa? Umejua nini?
Najua waambia kibao, labda vile venye unatoka toka nini na nini washakupiga picha kaona na ule mama zi wakatumaniwa picha huko.
Kutumiwa wapi?
Inaonekana kimenuka huko.
Kutumiwa wapi sasa?
Ha?
Kutumiwa wapi?
Si mama yuko Uarabuni alafu watu wamekutumania picha mama.
So hivyo wewe unaanza kupaparika, yani unaanza yani kudakia dakia, yani kama bata vile. So hivyo nakwambia na stress hapa nilipo. Bibi yangu alinitumania pesa, alikuwa ananitumia pesa kila mara, pesa za mjengo, yani nijenge. Lakini sasa mimi nilikuwa nala uroho, yani uroho si uroho.
Ndugu yangu, acha kunipaka ndugu yangu.
Umeona? Mimi nakwambia
Wacha nikwambie, si hata umjengo nishakuona hata siku moja pale ukidunga kabisa picha hivi, na ukamtumania mama zi huko.
ule mjengo sio wake ule.
Sasa ule mjengo ni wa nani sasa?
Ule mjengo ni wa babangu. Babangu alinunua kiwanja juzi juzi akajenga. Sasa ile alikuwa akinitumia pesa za mjengo. Sasa mimi nilikuwa natumia ile pesa nala, baadaye akaniitisha pesa, si akaniitisha picha. Alivyoniitisha picha mimi ndio kaenda piga picha ule mjengo wa mzee.
Ndio maana pale nilipokuona ndugu yangu unapiga picha ulikuwa unamtumania, kumbe ule mjengo ulikuwa sio wako.
Ilikuwa ni wa mzee ule. Sasa ndio nakwambia yuaja leo bibi yangu sasa hivi, yuaja leo.
Ah?
Si ndio nakwambia?
Usinambie mtu.
Nakwambia mimi naomba ushauri unisaidie, nifanyeje?
Usinambie sasa anashuka.
Nifanyeje? Yashuka sasa, sasa sijui nifanyeje ndugu yangu.
Na hiyo miaka yote mwanangu anatumana pesa tu yani.
Ndio hivyo shetani, shetani bwana. Shetani, naomba ushauri wako kakangu, naomba ushauri. Nifanyeje yani?
Ndugu yangu,
Yaani kama ndugu yangu, kama ndugu yangu, kama rafiki yangu, nifanyeje mimi?
acha nikwambie. Mimi unajua singokopei. Na mimi nawaambia wanaume wote wenye mabibi zao wako Uarabuni kabisa. Mtu ameelewana hapa anaondoka, anapanda gari, anapanda ndege kuenda Uarabuni, anafanya kazi, mtoto wa watu, si ndio? Anajua kabisa familia yake ameacha pale, amemwacha bwanake, amemwacha watoto, na watoto wanatakana wawe na maisha mazuri. Amefanya bidii, amekupa pesa ununue kiwanja, amenunua kiwanja. Baada za kujenga unakula pesa, unampiga picha nyumba ya mtu mwingine tofauti, unamtumania. Sasa hii tumekuja nataka ushauri. Wakati ule ulipokuwa unakula hizo pesa ulikuja ukanambia wewe?
Ndio nakwambia nifanyeje?
Ulikuja ukaniuliza ushauri?
Maji yakimwagika hayazoleki ndugu yangu.
Hii tabia jamaa wacheni.
Maji yakimwagika hayazoleki, nitafanyaje mimi?
Hawa wanaoenda Uarabuni ndugu yangu wanateseka sana, wanapata dharubu kubwa sana. Sasa hii anashuka pesa hana, akijua wazi amemtumania bwanake ili akae pale pazuri. Sasa hii hata nyumba yenyewe amekifika hapa hana pale kwa kulala.
Ndio nakwambia nifanyeje? Ndio nakwambia nifanye sawa, ndio hivyo yamemwagika hayazoleki.
Ndugu yangu,
Nifanyeje mimi?
wakati wa kula huku niomba ushauri. Kwa saa hii ndugu yangu sina time na wewe, hata mwanzo nilikuwa naenda hivi, lakini kwa sababu ya vile venye umeniudhi mimi wacha nitoke niende hapa.
Ndugu yangu nakuomba please, naomba ushauri, naomba ushauri.
Ndugu yangu, hakuna ndugu hapo. Utakulaje pesa ya mtu mwenye anateseka wewe mbali?
Hata kama kuja kuongea naye, hata kama kuja kuongea naye shemeji yako uje mwambie nakuomba.
Sina time hiyo kabisa ndugu yangu, achana na mimi, achana kabisa.
Nakuomba kaka, nakuomba please, nakuomba kaka.